Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika hii chaneli, ikiwa ni sehemu ya darasa katika zile darasa zetu za elimu ya tiba. Katika elimu ya tiba tunafundishana mambo mengi. Kuna elimu za tiba kupitia dua, kuna elimu za tiba kupitia mitishamba na mambo mengine. Sasa leo tutakwenda katika mti mmoja ambao ni maarufu sana, na kwa bahati nzuri mti huu uwe unaishi shamba au mjini, hususan kwa nchi za Afrika Mashariki, huu mti unapatikana kwenye maduka, pia unapatikana porini. Ni mti tunaweza sema hivyo, lakini wenyewe katika muonekano wake huwa yanaonekana kama majani tu yametambaa, yameota sehemu kama yanavyoonekana katika picha hapo. Huu ni mti wa mlipulipu. Umeitwa mti wa mlipulipu kutokana na umaarufu wake wa kulipua mioyo ya watu, kulipua mambo ya watu, kulipua biashara, kulipua kazi. Sasa unalipuaje? Twende sambamba katika darasa la leo katika chaneli hii. Mimi ni Ustaz Bashir. Tutakuwa pamoja katika kuangalia mti huu. Moja kati ya faida za mti huu, unatumika katika mambo mengi, lakini tutaangalia yale machache ambayo ni ya muhimu zaidi katika maslahi ya maisha ya kijamii. Kwa mfano, mti huu unatumika kumvuta mke au mume au mpenzi unayemhitaji wewe. Mke kivipi, mume kivipi, mpenzi kivipi, tutakwenda kuelezana katika darasa la leo. Lakini pia mti huu unatumika kuwa kama mvuto mkali katika biashara. Kwa wale wafanyabiashara wanapenda sana, anafungua duka lake, anafungua biashara yake, auze mpaka achoke, anarudi nyumbani akiwa anafurahia mauzo ya siku hiyo, alafu anasherehekea sema leo biashara ilikuwa nzuri. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, ni kilio cha hatari kwelikweli. Kwa hiyo unatumika katika mvuto wa biashara. Tutakwenda sambamba kuangalia tena katika mti huu unaweza kuwa ukawa ni mvuto katika kazi au ajira, kwa yule anayetaka kupata kazi au ajira. Tunaamini katika zama tulizonazo vijana wengi wamesoma, lakini kazi imekuwa mtihani. Kila mwenye kazi hataki kuacha kazi, na hata akitaka kuacha kazi anamwandaa mtu wa kuacha, amemwachia ile nafasi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira mazuri kabisa kupitia mti huu ukapata kazi. Kikubwa ni imani na matendo. Lakini pia mti huu unaweza ukatumika katika kupata mvuto wa kupendwa kazini au kupandishwa cheo. Mvuto wa kupendwa kazini au kupandishwa cheo. Wafanyakazi wa maofisini wanalifahamu hili. Ni jambo moja kubwa sana. Lakini pia mti huu una uwezo wa kukusaidia ukaweza kulipwa deni lako kwa wepesi. Kupitia mti huu nitakuja nikuelekeze, mfuatiliaji wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Lakini pia mti huu una uwezo wa kusafisha eneo lako au sehemu yako ya biashara kutokana na yale mazongo ya uchawi, yani kuweka mvuto fulani, au kama umeshachafuliwa eneo hilo, kwa sababu katika mfumo wa biashara unaweza ukafanya vizuri, ukaandaa bidhaa nzuri, flame ni nzuri, mazingira ni mazuri, na ukafanya biashara vizuri, lakini ghafla wateja wanakatika, watu hawataki kuja kufanya biashara na wewe, hawataki kuja kununua bidhaa zako. Ukiangalia zile zilizopo na zilizotangulia ziko sawa, lakini tu watu wameacha. Kumbe kuna watu wamesha kuja kumwagia mazingira pale, wakaharibu mvuto, wakaharibu nyota yako, wakaharibu biashara yako. Mwisho wa siku ukifanya kila kitu hakiendi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kusafisha eneo lako la biashara. Lakini pia mti huu wa mlipulipu una uwezo wa kukusaidia kushinda kesi au mahojiano. Kushinda kesi au mahojiano pia ni faida mojawapo ya mti huu. Lakini hauishii hapo, unatumika pia katika kung'arisha nyota na kuondoa vifungo vikali katika mwili. Kung'arisha nyota na kuondoa vifungo vikali katika mwili, mti huu pia unasaidia katika majambo hayo.
Lakini pia faida nyingine ya mti huu unatumika katika kuondoa uvimbe tumboni. Kuondoa uvimbe tumboni hususan kwa akina mama, na hii huwa inawapa changamoto ya kutopata kizazi, hususan kunasa ujauzito, au mtu mwenye uvimbe tumboni mara nyingi akinasa ujauzito mimba zinaharibika kabla ya muda wake. Kwa hii pia ni inaweza ikakusaidia wewe kama mama. Lakini pia mti huu huwa mlipulipu una uwezo wa kurudisha nguvu za kiume zilizopotea. Hayo ni moja kati ya mambo au faida za mti huu, lakini yapo mengi mengi sana. Ukiwa mfuatiliaji wa darasa za Ustaz Bashir unaweza ukajifundisha mambo mengi sana. Sasa twende kwenye kipengele cha kwanza. Kumbuka mti huu wa mlipulipu unapatikana katika kitabu changu, yani namaanisha nilichokiandika mimi, kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi Yanayotokana na Majini na Uchawi, kitabu namba 3. Vitabu hivyo vipo pacha, vitabu vitatu vyenye jina hilo moja. Kipo namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa kama huna kitabu cha namba 3 basi mti huu utakuwa haujausoma. Lakini kama una kitabu cha namba 3 au unamiliki moja katika vitabu vyangu vya mitishamba, basi unaweza ukafuatilia mti huu kupitia hapa. Kwa hiyo mti huu umeandikwa katika kitabu hicho cha Maajabu ya Mitishamba namba 3. Na bei ya kitabu hicho ni shilingi 16,000 Tanzania shilling. Kwa hiyo unaweza ukakiagiza kupitia namba zangu zinazoonekana hapo katika mkono wako wa kushoto katika skrini yako, nikakutumia kwa PDF hapo kwenye mfumo wa WhatsApp au mfumo wa email. Sasa kwa wale wahitaji, lakini kwa wale ambao si bado hawajaingia kwenye uhitaji wa vitabu, basi tunaweza tukaendelea kufuatiliana hapa hapa. Sasa twende kuangalia namna gani unaweza ukamvuta mke au mume au mpenzi. Tunafanyeje? Kielimu unatakiwa kama unahitaji kumvuta mke, yani mke ni yule ambaye labda mlikuwa naye mnaishi vizuri, mkakosana kama jinsi ilivyo kawaida watu kukosana, jambo la muhimu na nilipo la kawaida kabisa, isipokuwa kuna kule kukosana mpaka mtu anaondoka anasema bana, mimi nimeshindwa, acha niende nyumbani. Na akifika kule anakutana na maneno, basi yale maneno yanamjaza, anaona hakuna umuhimu wa kurejea tena. Au ni mume mlikuwa mnaishi vizuri, akakimbia, wakatoroka tu, akaiacha familia, akaenda akakutana na wanawake wengine huko, kwa sababu kuna wanawake wengine wanatumia nguvu kubwa sana kuwavuta wanaume. Kwa hiyo anachukua, akishagundua kwamba huyu alikuwa ni mume wa mtu na leo amenitaka mimi, basi nifanye kila linalowezekana kumweka mkononi ili abaki kuwa wangu. Pia unaweza ukamrejesha katika himaya yako. Au ni mpenzi, ni mtu ambaye anakusumbua, unamuhitaji, lakini yeye anasema bana, mimi bado na mambo yangu mengi, ninahitaji kufanya biashara, nahitaji kufanya vitu vyangu vingine, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Lakini wewe ndo kwanza unamuhitaji na unaona yeye ndo anafiti katika moyo wako. Basi tunachokifanya, unatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Kama unaishi kijijini na huu mti unaufahamu, basi mimi nakushauri uende ukachimbe mizizi za mti huo wa mlipulipu. Kama unaishi mjini, mti huo hauwezi ukauona kirahisi, labda kama ni mtaalamu au unajua baadhi ya miti majina yake. Sasa ukiwa huko mjini, huu mti bahati nzuri huwa unauzwa katika maduka ya dawa za asili. Nenda katika duka la dawa za asili, mwambie nahitaji dawa ya mlipulipu. Atakupatia. Kwa hiyo nyinyi wote jambo lenu ni moja. Aliye shamba atachimba mwenyewe, aliye mjini atakwenda kununua katika duka la dawa za asili. Kikubwa tu huwe unamwamini muuzaji na yeye ni mtu ambaye anaaminika, sio mtu tu balobalo mmoja amekaa katika duka anauza dawa yoyote, ukifika unamwambia nahitaji dawa fulani, akwambia ipo, hata kama haipo anakupa nyingine. Hapana, awe anaaminika na watu na dawa zake zinafanya vizuri. Ikiwa umechimba mizizi zake wewe utaitwanga, na ikiwa kama wewe umeinunua dukani utakuta imesha andaliwa katika mfumo wa unga. Basi baada ya kupatikana unga wake kwa namna yoyote ile, kisha unga huo utautumia kwa kuchoma. Kwa kuchoma kwa manuizi ya kuhitaji kumvuta uliyemkusudia. Sasa Katika moja kati ya dawa nyingi zenye mvuto wa kurudisha rudisha vitu utaikuta mlipulipu inahusishwa sana. Ni moja kati ya dawa ambayo inafanya vizuri. Kama jina lake lilivyo mlipulipu, yani kisha chomwa hii, yule mtu uliyemkusudia moyo wake unalipuka. Vile vile na ina asili ya inapokuwa inaungua utaiona kama inatoa miali ya moto. Yani inaungua yenyewe, haiungui kizembe, yani inaungua lakini unauona ule unga wake unaonesha tena na wenyewe kuonesha athari fulani. Kwa hiyo utakachokifanya utakuwa unauchoma kwa manuizi yako. Sasa kuna namna mbili za kuchoma dawa. Iwapo kama unachoma dawa asubuhi na jioni, ndo muda mzuri wa kuchoma dawa ya mvuto wa kumuhitaji mtu. Lakini kwa wale tuliosoma elimu ya masaa, elimu ya masaa namaanisha kina Shamshi, Kamari, Mirihi, Utwadi, Mushtara, Zuhurati na Zohari. Wewe kama umesoma masaa hayo, basi usichome asubuhi na jioni. Subiri muda wa Zuhurati ambao ni muda wa mapenzi ndio uchome dawa yako. Hii itakuwa ni bora zaidi. Ila kama haufahamu masaa, basi choma asubuhi na jioni, inapendeza sana. Sababu asubuhi japo anaweza kaingia Zohari, anaweza kaingia Kamari, lakini mara nyingi ile kitendo cha kuwa asubuhi au jioni kinaweza kikakusaidia tu kupata ule utulivu, hata kama kina Zohari wapo wakawa hawana ile nguvu ya kuharibu makusudio yako. Lakini elimu ya masaa ipo, imeshafundishwa na mimi nimeifundisha katika chaneli hii hii. Unaweza ukafuatilia elimu hiyo ukapata kujifunza namna gani unaweza ukachoma dawa au ukafanya jambo lako kupitia elimu ya masaa. Na kwa yule atakayekuwa anachoma asubuhi na jioni au yule atatumia masaa kuchoma, basi iwapo kama unachoma ni nyakati za asubuhi, tunamaanisha kuanzia saa 12 mpaka saa 5. Huyu mtu wakati wa kuchoma anatakiwa aelekee upande wa mashariki, upande ambako jua linatoka, ndio atakuwa anachoma dawa. Asikipe mgongo kipande hicho cha upande huo. Kuna hekima kubwa wazee wamefundisha. Lakini pia yule atakayechoma kuanzia majira ya saa 12 jioni mpaka saa 5 ya usiku, dawa yake hiyo tunaisema ni jioni, italazimika achome akiwa ameelekea upande wa magharibi, na anachoma akiwa anakusudia kile anachukua amekihitaji, kama ni mume wake, kama ni mke wake, kama ni mpenzi wake, azungumze vile anavyojisikia, azungumze vile anavyomhitaji mtu huyo, then afanye zoezi hilo kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Sasa hapa kwenye siku 7 ndipo panapokuwa changamoto nyingine. Mwingine anasema, shehe, nilichoma jana lakini juzi au anachoma leo, kesho, kesho kutwa anaacha, anafanya mambo yake mengine. Hiyo sio sawa. Inatakiwa uchome siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 7 zenye kufuatana kwa muda ule ule na nyakati zile zile. Labda kama utumia muda wa masaa maalumu yale ya kazi, tunamaanisha kina mushtala, zohari, zuhurati, lazima siku zitakuwa zina masaa yatakuwa yanabadilika katika siku. Mfano kama siku ni Jumamosi, utalazimika umtafute zuhurati anaingia saa ngapi. Lakini ikifika Jumapili, zuhurati ataingia siku hiyo, lakini katika saa tofauti na lile la jana. Kwa namna kama hivyo, cha kuzingatia ni muda wa jambo unalolifanya. Lakini pia mlipulipu au mlipu ni mvuto mkali katika biashara. Inatumikaje katika biashara? Mlipulipu unatumika kwa kuchoma unga wake unaotokana na mizizi, sio majani. Unga wake unaotokana na mizizi za mti wa mlipulipu. Unachoma unga huo katika sehemu yako ya biashara au nyumbani kwako. Sasa kwenye kuchoma katika biashara kuna mambo mawili. Hivyo ukaichomee katika biashara yako pale pale, utaandaa kitezo chako au kifuu chako cha nazi au sufuria lako dogo, unalitia mchanga ndani yake, unaweka mkaa, unachoma. Lakini ukiona kwamba hiyo haitoleta picha nzuri katika biashara, kuonekana unachoma choma vitu pale, basi ichomee nyumbani kwako kule kule kabla hujaondoka, ila makusudio yako yawe ni kupata mvuto katika biashara. Utashangaa sana, dawa imechomwa nyumbani, lakini majibu yanatokea kazini. Ni vile tu wewe makusudio yako. Ndio maana watu wanasema Mtu mmoja alikuwa anasema hivi, uchawi ni nini? Alizungumza hivyo, akasema uchawi ni nia na vitendo, vikikutana hivyo vitu viwili ishakuwa uchawi. Sasa yategemea sasa uchawi ule umekuwa ni uchawi mzuri au mbaya. Akasema inakuwaje hiyo? Nikasema mfano mtu anaweza akamchomea dawa mtu yuko Marekani. Yeye yuko Marekani, mtu yuko Tanzania, akamchomea dawa na yule wa Marekani akaja huku Tanzania. Kwani ile dawa imeenda kuchomewa Marekani? Imechomewa hapa hapa. Kwa hiyo vilivyoleta nguvu ni ile nia yake yule mtu na yale matendo aliyoyafanya, ima labda ni kuchoma au kuzika au kufukia. Lile tendo lile na nia yake ndilo linaloleta matokeo. Kwa hiyo usishangae kusema kwamba sasa nikichomea nyumbani sasa wateja watafikaje kwenye biashara? Yaani nia yako wewe ndio umetaka kwamba waje kwenye biashara yako na sio waje nyumbani, basi watakufuata huko huko ulikokusudia wewe. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba mbona ninachoma kwenye nyumba yangu na sio kwenye biashara. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukiwa na akili nzuri utakuwa umeshanielewa dawa zinavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukachagua uchome sehemu ya biashara yako au sehemu ya nyumbani kwako, lakini kikubwa ni nia ya kuvuta wateja katika biashara yako. Zoezi hilo la kuchoma dawa katika biashara kwa ajili ya mvuto wa biashara ifanyike kwa muda wa siku 3 zenye kufuatana. Ukizidisha itakuwa bora zaidi, lakini yenyewe siku 3. Usichome leo kesho unaacha kesho kutwa. Choma leo kesho kesho kutwa. Yaani ukiona kwamba una nafasi ya kuchoma ndio uanze kuchoma dawa. Ukiona kwamba leo unachoma lakini kesho utakuwa na safari yako, usichome dawa. Subiri mpaka unatoka safari zako, una muda mzuri wa kutulia hata siku 3 4 nyumbani au kwenye biashara yako, ndio ufanye zoezi hilo. Kwa hata kama umempa mtu anakuuzia kwenye biashara yako, lakini sio lazima yeye achome yeye. Unaweza ukawa wewe yeye anaenda kazini, wewe unachoma nyumbani huko, na mambo yakakaa vizuri. Kama wewe ni mfuatiliaji wa elimu ya masaa, ukiyatumia masaa ni bora zaidi. Mimi nakushauri ni bora zaidi kwa sababu yale masaa ni kama unaiuliza dunia, dunia inakujibu. Kwa hiyo unafanya jambo lenye uhakika zaidi. Tafuta zile siku nzuri. Mfano kama kwenye mambo ya biashara, kwa kuchoma inapendeza uchome siku za kamari, siku za mambo ya kung'arisha ng'arisha hayo, kama utawala wa mwezi huo, au mushtara utumie, au utwaldi pia ni nzuri, ila usichome katika masaa ya zohari na mirihi. Dawa ya mvuto katika biashara itakukata, yani itakurudia, yani itacancel. Si tutumie lugha gani nzuri, yani itakuwa inageuza kile unachokihitaji, inakigeuza kinakuwa kibaya. Lakini pia hapo katika mvuto wa biashara kuna option nyingine, unaweza ukatumia kijiti cha mti huo wa mlipu, unakikata, unakwenda ukichukua kwa manuizi, alafu unaweka katika eneo lako la biashara, mfano kwenye draw, kama una draw ya kuwekea pesa au kwenye mkoba wako unaotumia kuwekea pesa, lakini ufanye hivyo kwa nia ya kuvuta wateja katika biashara yako. Hivyo ndivyo unavyotumika mti wa mlipulipu katika swala zima la biashara. Lakini pia tulisema mti wa mlipulipu unaweza ukawa ni sababu ya mtu kupata mvuto wa kazi au ajira. Kazi ni kama vile mtu hajui aende wapi na afanye nini. Yaani ni mtu ambaye kwa watu wa mjini tunamuita sisi mission town. Yaani ni mtu ambaye yeye anaamka, anakwenda mtaani, chochote kitakachokuja mbele yake atafanya. Cha msingi tu alipwe, apate cha kurudisha nyumbani, familia watumie. Huyu ni mission town. Anafanya mission za mjini. Sasa hii inaweza ikakufanya ukapata mvuto wa kupata hizo kazi za mission town au zile zenye unajua kabisa nikiamka hapa kesho asubuhi nitakwenda wapi. Lakini pia upande mwingine ni ajira. Ajira ni kwa wale sasa waliosoma au hata wale ambao hawakusoma ila anataka awe na sehemu nzuri au sehemu maalum, akiamka anajua anakwenda kushinda wapi. Hiyo ndio tunaita ajira maalum, na atalipwa kulingana na muda wake. Ina maana huyu atakuwa analipwa labda kwa wiki au kwa mwezi au kwa masaa, inategemea na kazi anayoifanya. Sasa iwapo kama unahitaji kupata mvuto wa kupata kazi au ajira, basi unatakiwa utumie unga unaotokana na mizizi. Jamani, sio majani. Narudia tena, kuna mtu mmoja siku mbili tatu alinipigia simu akasema, Shehe, nimesoma clip yako, nimesikiliza kupitia mti wa nini, ulikuwa ni ule wa mvunja kesi. Nikasema sawa.
Akasema, je, kuna utofauti wa matumizi ya majani, mizizi na maua? Nikasema ndio. Akasema, embu nieleweshe. Nikasema umesikiza clip yangu? Akasema yeye nimesikiza. Sasa kama umesikiliza ile clip, mbona nimeelekeza majani yanatumikaje, maua yanatumikaje na mizizi yanatumikaje? Nilichokigundua si kwamba labda yule mtu hakusikiliza. Nilichogundua ni yule mtu alikuwa anajua kwamba huu mti kumbe kama ni mvunja kesi au mvunja hukumu nimeshaujua, basi nikichuma majani au nikichuma mizizi au nikichukua maua nikaenda kutumia kwa haja yangu yoyote ile itafanikiwa. Hapana, mambo hayajawahi kuwa mepesi kiasi hiko. Japo kuna baadhi ya miti kweli inafanya hivyo, lakini kila mti una taratibu zake, na mti mmoja unaweza ukaukuta una matumizi tofauti tofauti kulingana na vipengele vyake. Mfano unakuta majani yanatumika vingine, maua yanatumika vingine, mizizi inatumika vingine, kijiti chake kinatumika vingine. Nikupe mfano mdogo tu kabla hatujaendelea na somo letu. Mti wa mbaazi una mizizi aina tano. Yaani ipo mizizi inaelekea mashariki, mingine magharibi, mingine kaskazini, mingine kusini na mwingine mzizi mkuu umeelekea chini. Sasa katika ile mizizi ile usije ukachukua kila mzizi ukajua unaenda kufanyia kazi yako unayoitaka wewe. Kuna mizizi inayotumika kusafisha nyota. Kuna mizizi inayotumika kujificha dhidi ya watu wabaya, mfano wachawi, wezi, wanga. Kuna mizizi inayotumika kung'alisha nyota au kuzuia pesa zako zisipotee. Yaani kwa mfano labda ukipata pesa zinapotea nyumbani, matatizo yanakuja, pesa hazikai. Ipo mizizi katika ile miti ya mbaazi. Unaona bwana, ipo mizizi ya kuwaamsha wanaume waliolazwa maumbile yao. Yaani ukuta ni mzima lakini amepigwa zongo, uchi wake umelala, hawezi kunyanyuka na kufanya kumwingilia mwanamke. Upo mzizi katika ile mizizi mitano, sio kila mzizi unafanya kazi hiyo. Upo mzizi wa kuzuia damu ya mwanamke isiweze kutoka kwa mfululizo. Yaani kwamba labda amelogwa lile zongo la anatumika muda wote. Yaani ni muda wote anakwenda mwezini, damu tu inamvuja. Upo mzizi katika ile mizizi ya aina tano, unaweza kuikata ile damu kwa sekunde chache sana. Kwa hiyo nimekupa mfano kwenye mti tu wa mbaazi, lakini miti ndivyo ilivyo. Usije ukaleta matumizi ya majani ukaleta kwenye maua, matumizi ya maua ukaleta kwenye mizizi. Hapana. Tujifunzeni jamani, elimu zipo, ukiwa mfuatiliaji mzuri utaelewa. Kwa hiyo kama unahitaji kupata mvuto wa kupata kazi au ajira, basi unatakiwa utumie unga unaotokana na mizizi za mlipulipu, kuchoma katika jiko lako la moto au kitezo au kifuu cha nazi kwa nia ya kuhitaji kupata mvuto huo wa kazi au ajira. Kwa hiyo kama wewe ni Mission Town, kabla hujatoka nyumbani, chukua dawa yako kidogo, weka kitezo chako, washa moto, choma pale. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi sina kazi, sijui nitapata wapi kazi, nahitaji kupata kazi, nataka nipate pesa. Choma basi upate ule mvuto, basi ile moshi unavyoona nini inakuwa ni kama sacrifice. Basi wewe kule unakokwenda unakuta mambo yako yanakuwa mepesi mepesi, unarudi nyumbani ukiwa unafurahi. Na kama wewe bado unatafuta ajira za kuajiriwa, basi unafanya hivyo, Mungu atajalia katika ofisi unazotembelea, ipo ofisi moja itakukubali na itaonesha nia ya kukuhitaji na kukutumia, kisha itakulipa. Lakini pia ni vizuri kama unafanya zoezi la kutafuta kazi au ajira, basi inapofika jioni au asubuhi ndio unachoma dawa hiyo kwa nia ya kuhitaji kupata hiyo kazi au ajira. Hakika utakubaliwa haraka sana. Sasa kwa siku ni ngapi? Choma hata kwa muda wa siku 7. Fanya hivyo. Watu wengi hususan wa Tanzania, sijajua nchi zingine ipoje. Watanzania wanapenda, yani anapofanya jambo anataka na matokeo ajue atatoka lini. Subhanallah, ni jambo zuri, lakini fanya juhudi kwanza. Ni jambo zuri. Kuna mtu mmoja ameshapiga simu akasema, Sheikh, hivi ile dawa nikitumia matokeo naweza kuiona baada ya siku ngapi? Sasa unamuuliza swali, wewe umeshaanza kuifanyia kazi hiyo? Anasema sijaanza, nataka tu nijue. Yaani mtu anataka kupata matokeo kabla ya juhudi. Jamani, maisha hayajawahi mepesi hivyo. Fanya juhudi kwanza, ionekane juhudi yako, basi mambo yatakaa vizuri. Matokeo mwachie Mungu, kwa sababu hivi vitu vinakwenda na imani. Hii miti kaumba Mungu, na Mungu ndo mwenye kuidhinisha ili jambo likubalike kwa muda gani. Lakini sio mti ndo unaenda kufanyia vile. Ni kwa sababu umetumia rasilimali za dunia, umeiuliza dunia, basi Mungu atakujibu na yeye kwa nafasi yake, lakini wewe unachotakiwa kuonesha ni juhudi tu.
Iwe sababu, ile juhudi yako iwe sababu, lakini Mungu ndo mfanyaje. Watu wa juhudi ya fisabilillah watakuwa wanaelewa Allah ndio mfanyaji au Mwenyezi Mungu ndio anayefanya kila jambo unaloona linatokea. Ila mtu anatakiwa anachokitakiwa kukifanya ni juhudi. Kaonesha juhudi gani katika kulitafuta hilo jambo? Basi namna kama hivyo. Kwa inshallah hayo ni moja kati ya matumizi ya mti huu wa mlipulipu, lakini leo tutaishia kwa hapo. Tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho katika vipengele vilivyobakia kama vile kupata mvuto wa kupendwa kazini au kupandishwa cheo kwa wale wenye wanakaa maofisini wasubiri darasa la part 2, lakini kama watakuwa na vitabu wanaweza wakaenda kusoma kuanzia ukurasa wa 27 katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba namba 3. Hapo utakwenda kupewa somo au kupata somo la kupendwa kazini, lakini pia kulipwa deni lako, jambo gumu na zuri sana kwa mtu ambaye anakuwa anahitaji kulipwa deni, kwa sababu madeni mtu unamkopesha, lakini mtu hajisikii na hela anapata, ila hajisikii kukulipa deni lako. Unaona eh? Maisha yanaendelea, pesa anapata, lakini hajisikii, yani hajisikii. Nakumbuka mimi kuna mtu mmoja niliwahi kumkopa hela zamani sana, zamani sana, nakumbuka miaka mingi sana, bado nipo, nakumbuka nilikuwa nishamaliza shule, ila imepita miaka mingi sana, sikumbuki kwa ni mwaka gani. Yule mtu nikamkopesha tena, alikuja kukopa hela mimi majira ya saa 8 usiku, anauguza mtoto wake, akanikopa hela. Zilikuwa zenyewe za shirika ambazo zilikuwa zinatakiwa washirika wote tuizinishe ndio pesa itoke, lakini kwa ungwana wangu nikamkopesha yule bwana. Baada ya kwenda kufanikiwa jambo lake, akarudi siku mbili tatu, akasema mimi bwana najisikia vibaya sana wewe kukulipa hela, kwa nini usiniachie tu? Kwa hiyo mtu ukiona umemkopa hela lakini hajahitaji kukulipa, sio kwamba hajui. Kuna mwingine anajisikia vibaya kukulipa, kama alivyonijibu huyo ndugu yangu kwamba najisikia tu vibaya mimi kukulipa. Yaani haoni ule umuhimu wangu niliouonesha kwake kwenye tatizo lake, ila yeye anaona umuhimu wa hela yake kubaki nayo yeye. Subhanallah, watu ndo walivyo hao. Kwa kama hajakukuta isubirie, ipo siku utakuja kuambiwa na wewe hivyo. Kwa hiyo sasa watu kama hivi unatakiwa wachomee dawa, walipe hela zako, walipe maisha yako yaendelee. Sio masuala ya kwanza kufuatiliana, mara unampigia simu, bwana uko wapi? Hapana. Lakini pia tutakuja kuangalia sehemu ya pili, kusafisha eneo lako la biashara kutokana na mazongo mazongo, lakini pia kuna namna ya kushinda kesi au mahojiano kupitia mti huu. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili pia kung'arisha nyota na kuondoa vifungo vikali vya kichawi na kijini katika mwili. Pia tutakuja kuangalia namna ya kuondosha uvimbe tumboni. Fuatilia klipu namba 2 ya mti huu wa mlipulipu. Tutakuja kuangalia pia kwa namna ya kurudisha nguvu za kiume. Yaani huyu ni mtu alikuwa na nguvu afu zimepotea, ima kwa kufanya masturbation au kwa kulogwa au mfumo wake wa maisha, mfano uzito uliopitiliza inaweza ikapunguza nguvu za kiume. Magonjwa kama vile ya kisukari, sijui pressure nini, yote hayo yanaweza kufanya nguvu za kiume zikapotea. Ukasema zamani kuga mimi nafanya hivi, sasa hivi siwezi kufanya vile. Namna kama hii basi tunaweza tukashauriana kupitia mti huu tunawezaje kuutumia. Kwa hiyo tukutane kipindi cha pili au clip namba 2. Hii ni sehemu ya kwanza ya mti wa mlipulipu. Sasa mlipulipu huu una uwezo wa kuingiliana na dawa zingine za mvuto. Ukikutana na sehemu hiyo au kipengele hicho, kwa wale wanaosoma sana vitabu vyangu watakutana kuna baadhi ya maeneo nimeelekeza dawa tofauti tofauti za kuchoma kwa ajili ya kumvuta mtu, lakini mlipu inakuwemo, unakuwepo labda na mti mwingine na mti mwingine, basi usishangae, ni matumizi tu ya hizo dawa. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba kwa nini imekuwa hivi na shehe hakutuambia hivi. Hapana, hilo ni jambo la kawaida. Basi unaweza ukipata kitabu hichi kwa njia ya soft copy, yani mfumo ule wa PDF. Ukiwa nchi yoyote, saa yoyote, muda wowote, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zipo WhatsApp, nikakutumia kitabu hichi. Kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 3. Pia kina namba 1 yake chenye jina hilo hilo, chenye kinauzwa shilingi 7,000. Pia kina namba 2 yake chenye jina hilo hilo kinauzwa shilingi 10,000. Ukivitaka vyote vitatu, yani namba 1 mpaka namba 3, Utalipia shilingi 33,000. Utavipata vitabu vyote vitatu na utakwenda kusoma miti zaidi ya 30. Katika hivyo vitabu vitatu tu kuna miti zaidi ya 30 zimechambuliwa na kuelezwa, lakini pia kuna kinga mbalimbali za mili, kinga mbalimbali za manyumba, kinga mbalimbali za maboma, kinga mbalimbali za mashamba na mivuto ya aina tofauti tofauti, dawa za kuogopeka, dawa za kupata mivuto mbalimbali. Utakwenda kujifundisha mambo mengi, maradhi mbalimbali ya kibiolojia, ya kijini, ya kichawi, utakwenda kujifundisha kwa sababu hivyo vitabu ndio vimedili na mambo hayo. Ukiachana na ulimwengu wa mitishamba, unaweza ukaenda kwenye elimu ya dua. Kwenye elimu ya dua kuna kitabu kama vile Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1 kinauzwa shilingi 12,000. Kitabu namba 2 kinauzwa shilingi 15,000 chenye jina hilo hilo la Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Lakini pia katika ulimwengu wa dua huo huo kuna kitabu cha elimu ya Barahati. Hii ni elimu ya dua, lakini elimu ya Barahati kuna yale majina 28 ya Barahati na kazi zake. Napo pia kuna vitabu na nakala mbili ambavyo kuna namba 1 inauzwa shilingi 15,000, namba 2 inauzwa shilingi pia 15,000. Ukivihitaji vyote viwili unalipia 30,000. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Elimu ya Abjadi kwa wale Waislamu. Hichi ni kitabu chenu, mnakwenda kujifundisha elimu ya zile alifu, bete mpaka ye zinatumikaje katika tiba. Kuna namna ya kuvuta, kuadhibu, kupata, kutengeneza, kukubalika, kuponya maradhi ya majini, maradhi ya kichawi, kufungua vifungo, kurudisha mali zilizopotea, kumwadhibu mwizi, sijui kumfunga mtu mkojo, kumfunga mtu usingizi, kumtumia wanyama wakali, kumtumia wadudu wakali. Hivi vyote vimeelezwa katika hizo herufi. Kuna vitu vingi hatujai kujifunza, lakini ukiwa na kitabu unaweza ukajipatia vitu vingi. Lakini pia kuna elimu ya nyota kwa wale wanahitaji nyota zao wazijue zinahitaji nini, nini afanye, nini asifanye, wapi akae, wapi asikae, amuoe nani na nani asimuoe, ashabihiane na nani ili mambo yake yaende vizuri. Basi elimu ya nyota pia imo kwenye kitabu hicho. Kinauzwa 20,000. Hicho kitabu cha elimu ya Abjad peke yake kinauzwa 20,000. Mwisho au sio kwa ulazima, kuna kitabu cha tiba mbadala. Hichi ni katika elimu ya mitishamba, lakini chenyewe kimeeleza magonjwa ya kibiolojia peke yake. Hautokutana na ugonjwa wa jini, hautokutana na ugonjwa wa uchawi humo. Utakutana na magonjwa kama vile magonjwa ya moyo, kifua kikuu, ini, bawasiri, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, typhoid, sijui nini na vingine vingi tu vimeelezwa unawezaje kuzitumia katika mitishamba. Lakini pia kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hichi ni kitabu kimeelezea maisha ya majini, wanaishije, koo zao zipoje, japo wana koo zaidi ya 72, lakini unaweza ukajifundisha hata koo 10 tu zikakutosha, kwa sababu majini wametofautiana matabaka tabaka. Kuna wenye nguvu na wale wasiokuwa na nguvu, kuna wale wanaweza kuwatumikia binadamu na kuna wale ambao hawahusiani kabisa na binadamu kukaa nao karibu. Kuna majini wakatili, kuna majini wale wastaarabu, lakini pia kuna majini wanaoruka au wanaoelea angani, kuna majini wanaolandalanda mitaani, kuna majini katika viumbe kama vile nyoka, mbwa, paka. Lakini pia kuna majini wanaoweza kuleta mali, majini ambao wanaweza kuanzisha mahusiano na binadamu. Hichi ni kitabu kimefafanua vitu vingi, maisha ya majini, utawala wao na jinsi wanavyotawala katika dunia yetu. Kwa hiyo unaweza ukakiagizia. Lakini pia kitabu hichi unapokisoma kuwa makini sana, kwa sababu kimeeleza mpaka elimu ya kumuita jini na ukamwagiza wewe kama khalifa. Ili swali niliulizwa na mtu mmoja. Je, kuna uhalali wa kumwagiza jini? Nikasema kwanza wewe unajijua wewe ni nani? Akasema mimi ni binadamu. Nikasema binadamu unamjua ni nani katika ulimwengu huu? Akasema mimi namjua binadamu ni kama mnyama. Nikasema binadamu ni kiongozi. Binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu awe kama kiongozi wa kuviongoza na kuvitumikisha viumbe vyote unavyoviona wewe katika mgongo wa ardhi. Kuanzia majini, wanyama, miti, samaki, sijui manini, yote anatakiwa amtumikie binadamu. Lakini binadamu anaweza kavitawala vingi sana, lakini kuna vingine vinahitaji elimu. Kwa mfano majini, huwezi ukawatawala, huwezi ukawatumikisha mpaka uwe na elimu ya kuwatumikisha. Kwa hiyo hicho kitu ukiwa na elimu nacho ndicho unaweza ukafanya.
Ndio maana elimu ya majini ni elimu ya asili, lakini imeandikwa katika kitabu hicho na unaweza ukakiagizia. Chenye peke yake kinauzwa 30,000. Mpaka hapo nimetaja vitabu 10 na hivyo vitabu vinagharimu shilingi 150,000 ukipiga hesabu ya kimoja kimoja. Lakini kwa ofa maalum unaweza ukavipata kwa shilingi 80,000 kama utahitaji vitabu vyote kwa wakati mmoja kwa mfumo wa PDF, lakini utatumiwa kwa shilingi 80,000. Ukiwa unahitaji kimoja kimoja, viwili viwili, vitatu vitatu, hakuna ofa, utalipia kulingana na gharama ya vitabu utakavyokuwa umevihitaji. Hii ofa ni kwa watu wanaohitaji vitabu vyote kwa wakati mmoja. Inshallah tukutane kipindi cha pili sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza pia ukafuatilia darasa hizi kupitia kwenye peji yangu ya Facebook inayotumia jina la Tiba Facts. Kule utafuatilia elimu hii hii ya tiba kupitia maandishi, lakini pia unaweza ukafuatilia kupitia Instagram kupitia maandishi pia na sauti, lakini vile vile unaweza ukafuatilia na ni wapi TikTok kwa jina hilo la Tiba Facts, Tiba Facts, Tiba Facts, sehemu zote jina ni hilo hilo, mpaka hapa YouTube ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.